Mtawachana tu.
Mm.
Ehe.
G Nganga and Vinny Flava ati mmesema wameachana ha? Nĩ kĩũndũ complicated tondu ai hao wameachana, sijui my abebo, sijui my what, wameachana. Eh, hiyo nayo ni ngori. Hey, online couples. Eh, my people, before hata tumalize hii video, wewe kama uko na job unataka kuita mwanamuziki, kwa nini usipatie Vinny Flava? Hata si tunaangusha wasanii hapa Kenya. Msanii anateseka huko, hata ndoa inavunjika because hana kakitu, na nyinyi mmekosa kuwapatia kazi. Msanii mkubwa, msanii ambaye tunaaminia sana, Vinny Flava should be given the jobs, the gigs. Mpatie, huyu ni msanii ambaye ako na talanta, msanii anajituma ha? Mpatieni kazi. Sasa nyinyi corporate worlds, sasa mkikataa kupatia Vinny Flava kazi, mnataka kazi yenu ifanywe na kina nani? Mnataka ifanywe na kina nani? Ndio nauliza ha? Mkose kupatia mtu kama Vinny Flava na jinsi ambavyo amejituma huku, ana simp, simsikilie hata huruma. Aliachwa because hana kakitu ha? Kadoo imekataa, pesa imeisha, hmm? Alafu pesa ambapo alikuwa na expect baada ya kutoa ngoma mbili tatu zikuwa ma hit song, mtakuja kumtambua kama Diamond wa East Africa. Mmekataa. Mbona mnakuanga hivyo na kuongelea kuhusu Diamond? Mbona mnapenda kusupport Diamond? Wasanii hapa Kenya wanaendelea kuteseka and you cannot support. How dare you? Kenyans, let us join hands and go and support Vinny Flava. Tuone at least kama atarudishwa kwenda kusimp. Lakini Vinny Flava na Jay, si mlikuwa mnatuenjoy huko, watu single wajuangi maana ya ndoa. Okay. In fact tumeelekea mwezi wa baridi. Tumeenda kamwezi ya baridi na sasa hapa baridi itakuchapa hadi mwisho. Hii haina jokes. Baridi ya lazima itakucharaza mtu wangu. Hutaipenda because kutakuwa fire bin fire. Hebu sema fire, mimi ni more fire. Sasa hapa eh? Sasa wewe kwanza ukikosa kukula jamani. Unajua sasa mimi nikikosa kukula wiki 3 siwezi dedi. Lakini sasa wewe Vinny Flava kosa kukula juu umeachwa. Uone utagonga chini eh? Eh? Utagonga chini my guy. Enda utayalishiwe kasupu kwa bili yangu, nitalipa supu. Nani ako hapo nje anataka kununulia Vinny Flava kachai jamani eh? Tukimbie pale kwa channel ya kwake, maybe tumrushie kakitu ama mnitumie kwanza, au tutajua kama tutamtumia eh? Because hata yeye ameanza kusimp sana. Imagine ukiwa umeketi hivyo kwa keja, bibi anakuprovidea kila kitu surely. Hata kaa ni grief. Wacha niwaambie, niwafunze kakitu hapo. When your parents dies, it is not upon to you to continue feeling for them ati oh yeah, na si ashaaga. Face the reality. You know that's the thing yenye imekuwa ikitusumbua for the last sijui I don't know years. Anasema hey, you have not lost a parent. Okay, we have lost a parent. So what are you telling us? What are you coming to tell us, my guy? Just move on because hata ukiomboleza siku 295,000, they'll not come back alive. Hatafufuka. That's the reality. So Vinny Flava, wake up, fungua macho eh? Go to this particular industry. Si wewe ni msee wa corporate world, enda ukibishabisha hizo milango uone kama utapata gigs mbili tatu. Kuna watu wanataka kuadvertisiwa viberiti eh? Kuna wengine wanataka kuproposiana huko. Sasa wewe ukuwe guest artist unaona, alafu uanze kuperform kwa club, uende huku Habano sijui wapi eh? Enda ulize huko kazi my guy.
Na ikishindikana hivyo twende maandamano, kwani iko nini? Utaishi tu place moja kaa dwanzi? Hapana. We huoni break up ya mabillionaires wenu venye ni interesting huko kwingine? Ha? Hamjawatch ile ya Simon Kabu akidance kwa boat? Ama mnataka mavideo? Hmm? Akidance hivi. Ati yekeke yekeke yekeke. Oh. Sikuwahi jua Kabu anajua kudance hiyo. But huyu mzee ni kaa kuna kuanga waya yake inakuanga imeachilia. Mnaonanga akiwa sawa? Kabu. Kabule mmoja mnaonanga ka anakuanga straight ahead. Oh, because me, according to me, ai, Kabu kuna kawaya muziki ikiweko wanga inakatika. The kinds of things anafanyanga. Wanamwitanga mzee wa earpod. Hmm? Anashindanga hivi na ka earpod. Unaweza dhania hata masikio yake inakuanga na ka plastic na imekuwa tu imeshikana tu hivi hivi, yeah? Because Kabu, hey, na ndivyo mkawika huko, hey, sijui wako block. Hiyo mjui mchezo ya town. Unataka kutengeneza kampuni ya mke haraka faster. My guys, see you. Kuna ka video fulani nimecheki hapa ya Simon Kabu akidansisha Jwanga kwa boat, alikuwa na ke feelings. Hiyo nao ni tamu. Na mulikuwa huku online, sijui the Kabu sijui amefanya nini. Ah. The reason mlikuwa mnaona kama ameachana is Kabu wanted to open a new company. Na hiyo kampuni alikuwa anataka kuiamsha through her daughter. You know, this is how cartels operate. Wanajifanya wamekosana na mtu, anafungua kampuni ingine. So wao wanaendelea kuwin. So kama huwapendi kwa hii kampuni ingine, unasema wacha niende kwa ile nyingine. Before ujue wako tu pamoja, do inaendelea kuingia kwa familia, mambo inaendelea kukua sawa. Lakini wewe uko huko tu haters. Mimi siko huko. We cannot continue in that particular mood. Endelea kuchukia, utakuja kugundua wako all in the same box. Kimalizia, hakuna couple itawahi achana huku bila drama. Mi huwanga nafurahia couples zikiachana huku. You know why? Ni venye huwanga wanatuingilia sana. Ukiwa umetulia tulia, hey, oh, you single people, you are like this and this. Sasa mi huwanga naketi hivi najiuliza. Unajua siku moja mtaachana hata nyinyi. Eh? Hata kaa itakuwa siku 3, bora yake hiyo siku 3 hata si tutaenjoy. Because sasa tutakuingilia na yeye utakuwa na mafinyo huku. It cannot happen. And talking about that, kuna video nimeona ya mbaba fulani. Alikuwa anajificha watu wa kamera. Watu wa kamera, don't capture me. You know? Alikuwa anajificha tu hivi na kugumirira hivyo. Hmm? Anakwenda hivyo because alikuwa anajua hii video ikifikia baby mambo itawakawaka. Walikuwa wanatoka ka dance session mahali fulani, walikuwa wameenda kujienjoy. So akajua hapa hapa baby akijua hii information, si hapa kutawaka moto. Hmm? Kitawaka. So walikuwa zile za media people don't capture me please, please I beg you. Anainamilia hivi akiwa ameshikwa hivi na shuri, na shuri hashikanishi, hashikanishi, yeye ako zile za hey, my man, my man. Eh? But talking about my man, kuna kitu naonanga ikiwa interesting. Mi huwanga naona mademu huku tuna enjoy watu sana venye marriage is so beautiful. Alafu saa hiyo unajua unapiganishia bibi ya mtu fulani, eh? Lakini unaendelea kuambia marriage is so beautiful. Yeah, continue staying there when we continue chewing your husband like Big G. Eh? Ai, si kuanga tough. Watu wachange hizo jamani. Mtu unadhania mtu ni best yako, kumbe yeye na bwana yako wanashindanga tu pamoja kudinyana. Eh? The craziest part about it. Anyway, wadau, tuonane. Bye bye.